Naam, ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki, ambako unasikiliza ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako baba la baba mzee wa Ngwasuma, Rajabu Akili Kabo. Jamani, acheni kukata tamaa kwanza, eh? Acheni kulialia kwanza. Ndio tushapata madeception za serikali, hata na mimi hapa hivi nachukia, lakini hatuwezi lia. Hii ndio nchi yetu bana, hatuna nchi nyingine zaidi ya hapa, sawa? Kuperdre nani bataille haiko ndo kuperdre vita, sawa? Ndio tuna perdre bataille ya Uvira, tuna perdre vile ya Uvira ma village, lakini hatuja perdre vita. Unaona? Kuperdre hii vita ni kusema kwamba regime iko renversée la ça va, lakini mpaka sasa hivi tunaenda fanya mamanevre ku mamita za mwisho, na unaona mambo inabadilika. Kwa hiyo ni kuendelea tu kuungana, kushirikiana kwa pamoja, tuseme kwamba yaliyotokea yametokea, na hivi tufikirie sasa mbele, mikakati gani yenye tunapanga ya kufanya huko mbele. Hilo ndio jambo la maana. Saizi tuanze kutupiana lawama, sawa, ndio kumpa mtu lawama kosa amefanya, ndio, lakini tuangalie sasa nini tufanye kwa hii hali yenye tushakuwa nayo. Bado tungali na teritwari ya Fizi mu province ya Sud Kivu. Fizi ingali wazi ya kuwa occupé na M23, na hivyo tungali na maprovince zingine za mingi tu amna mba M23. Cha sisi kufanya hapa sio kuanza kutapatapa kuhangaika huku na huku. Tutulie na tufikirie, tumedite kwanza, tufanye nini ili huko mbeleni tuweze kupiga hatua ambayo itakuja kushangaza dunia. Nafikiri ni hivyo, tushikane wote kwa pamoja na tuungane na ndugu zetu wazalendo FARDC, wale ambao ni waaminifu, pamoja pia na serikali ya Kinshasa kwa kuangalia nini ambacho tutafanya ili kuweza kuwarudisha hawa warugaruga makahoko wa M23. Na nafasi hii pia ni muhimu kama tutawasikiliza wananchi, kwa sababu kuna mengi yamezungumzika, lakini nashangaa kuona watu mnakata tamaa mapema. Hebu tusikie wananchi wana mitazamo gani?
Jambo jambo, Papa Rajabu, habari gani? Na pole kabisa na ile matatizo yote ambayo mko mnayapitia huko. Tunashukuru Bwana kusikia tu sauti yako, mungali hai pamoja na Roger. Mungu wa mbinguni aendelee kuwachunga tu. Mungu awachunge kabisa, Mungu awalinde. Sie tuko tunabaombea tu, Mungu awaepushe na ile kikombe, na Mungu yepeke ahusike na hii vita. Neno moja tu natafuta kusema ya kwamba Biblia haijipinge ndugu yangu. Biblia ni haki na ni kweli, sababu Mungu ndiye anasema mkitabu cha Yeremia 33 aseme mkiniita nitawaonyesha mambo makubwa. Wakongomani, unajua kama avantire ndio inatumaliza. Ukaangalia leo wakongomani wa mingi bote balishakazama, balishakaharibika, bakaingia ku deuxième monde, bakamwacha Mungu. Orke pei ya Kongo njo ilikuwa inapendwa na Mungu kuliko mapei zingine, njo kwenye Mungu alikuwa anatia licho yake, lakini bakongomani wamependa rushwa yenye haijawahi pendewa mudunia yote mzima, na ile rushwa njo inatufikisha kwa hii hatua yenye tunafikia, njo magumu tuko nayo. Mungu hashindwe vita ya Kongo, hapana, lakini kuna mafundisho Mungu iko anafundisha wakongomani batoke mu ignorance, mu ujinga. Yeremia 17 mstari wake wa 5, neno la Mungu linasema lainiwa naye mtegemea mwanadamu na kumfanya kuwa kinga lake. Wakati tuko tunamsifu rais wa nchi, tunaonyesha kama iko mkazi, tunaonyesha kama niko mtu mzuri, tunaacha kusifu Mungu, na pale Mungu anafanya kontrere ya mawazo yetu.
Mungu anaruhusu vya kufanyika vinafanyika tu, kama atarepara na repare nyuma, lakini na yeye mwenyewe ameruhusu kwanza vya kufanyika vifanyike. Njo vile. Tena neno lingine, ule mwenye alisema juu ya jeshi la Kongo, na waza Raja ulishafuatilia masemi yangu mara nyingi sana, niko nasema sana kama jeshi la Kongo kuanzia adjudant chef, lieutenant, premier lieutenant, capitaine, major, colonel, general, bale bote mu FARDC kabla habajatoka baingizwe chini baikale, jeshi la Kongo halitapona, halitapona. Njo pale nilisema kama Mobutu alikuwa mwanaume, sababu yeye kama alishabamaliza zamani, kama alishamaliza na fyagia kabisa, lakini tunaongozwa na pastere, tunaongozwa na mtakatifu, yeye ndio mtakatifu. Basi tuko na wakututetea basi au mwena pastere, sababu pastere kuna sana enda kuangalia Wakristo kwenye walikosekana mukanisa. Tuko na shida Papa Rajabu, tuko na shida. Pasipo Mungu kusimama na kututetea, hatuna mtetezi tena. Gouvernement ya Kongo hatuwezi sema juu ya badéputés, mwachane na neno la badéputés. Hatuwezi sema juu ya baministres, hatuwezi sema tena juu yao. Ni juu tu mkongomani sijue akili yake natembeaka namna gani, lakini sijue kama mwa hii sekuse ya hivi ya Goma, Bukavu, Uvira inaweza kutupa hamu ya kusema kwamba kuna député mwenye anaweza simama aseme mie mnichagule ndaenda kusema. Sijue kama Mungu angeliamua atupatie hata mwanajeshi wa miaka 15 omwa pige kudeta mara moja, ingelikuwa mzuri. Traoré ameokoa Burkina Faso, eh? Ameokoa Burkina Faso. Njo kusema kama vraiment tunaumia sana, tunaumia, tunaumia, tunaumia kusikia Uvira imeanguka. Mie tangia juzi ile mpaka leo niko mgonjwa, niko mgitanda kabisa, si aenda fasi Papa Rajabu, niko mgonjwa, niko mgonjwa, mawazo inanitia tabani. Niko najiuliza hii madrone yenye napiga basoda wapata vile. Kiana wa kwangu na mie alikuwa kule njo wa pili anaitwa Abudu Israeli, sijue kama iko kama haiko. Maana yake hapa niko mgonjwa tu, niko mgonjwa, niko mgonjwa. Watoto yetu wakuwa wanakufa sawa inzi yenye na kufia ukilonda. Ah, Mungu we, Mungu we. Mungu akumbuke nchi yetu vraiment. Mungu akumbuke nchi yetu vraiment. Kama sisi Wakongomani ndio tulifanyaka zambi gani mbele ya Mungu mpaka kiasi si hatuna tena heshima mudunia yote mzima? Basi Kinshasa hayo tusiitegemee Papa Rajabu. Kinshasa tukikuwa tunasema juu ya Kinshasa, tuachane na Kinshasa. Huyo msemaji wa gouvernement si alisema aseme mambo ya Est ni mambo madogo sana, haiwezi shinde na bahangaisha. Nawaza kwenye neno ya vile litokea ni kwa bure basi. Anajua vyenye alikuwa. Sie tunajua kama basi tuko bayatima tu, hatuna wa kutuokoa. Rais angelichukua decision aseme hivi wamekamata Uvira, wamejiruhusu kuingia mu Uvira mara moja, kama alikuwa na uwezo na nguvu ya kubombarde Kigali, kama alifanya evre ya kuonyesha kama hivi wamefika Uvira mara moja na sie tuanze vita nani Kigali, lakini anaikala anajikalia, iko anakunywa chai anakunywa maziwa na mkate, anahangaikia nani? Hangaikie mtu. Hausikie Rais Ndayishimiye nikusukumia ka mazungumzo kamoya kenyi Ndayishimiye iko anasema kuonyesha kama ule ni mwanaume anayesimama juu ya taifa lake. Tumupate wapi mtu mwenye atagomba atasema juu ya taifa? Nani? Basi Papa Rajabu, ni hivyo tu. Mungu awasaidia walinde huko. Mwendelee kutupatia tu moyo ndugu yangu. Mungu awabariki.
Jambo jambo, ndugu yangu Rajabu. Habari ya mchana. Basi pole pole juu ni kuvumilia juu ya hali. Donc ni kuvumilia tu, Mungu njo mwenye anayua ginsi atapashwa tenda. Naho gouvernement yetu antuka ilishaka tudecevoir juu balishaona donc Nord Kivu iko sanjo yenye ilishakuwa shamba de bataille ya kukuwa na kuya uwa watu njo benye balishaka kuwa manyama. Donc na pale kuuvira ni kukuwa makini sana juu nayua bakemaliza tu mule sawa juma ubye hata na siku ngapi utasikia watu bamingi benye balishaua. Donc banakamataka watu banenda baua bakisha yo ause huyu ni muzalendo ubye ni mutu gani ubye alikuwa mutu waja kama haende ji abone kwa habo basi na njo ile na njo ile donc batu ya mingi balishaendelea na biko na kufa. Donc ni kujikaza, ni kujikaza. Mungu njo mwenye anayua, Mungu njo mwenye anayua kama hii mateso tutaitokaka ndani yaye vraiment. Hivi tu vilikuwa vya kukwaza sana. Sasa wanasema useba batoke munani mwaele donc Uvira. Sasa banawazia watu ya Goma, watu ya Rutshuru, watu ya wapi, abo batakuwa na biko na bakia muhali gani? Donc naona vraiment gouvernement hatuyui tu ni kwa juu donc ni bazazi, lakini meao bazazi yetu nabo biko kunani yabo donc ya maintérêts zabo me kitu ya kujali population, na njo maana tunasemaka kila siku. Na leo hii watu walishaka kuwa kimya juu ya kutosema, juu kuna mara utasema ukutane na kuko na mtu mwenye anafuatilia téléphone yako, saa zimoya ukutane na iko na yua oh, mtu fulani iko fasi fulani, unakutana banenda kuua mu vitu vya burebure, use uko mtu wa politique na japo na vitu vya politique hauko mwavyo ego. Naho njo ile vraiment ni kushikaza sawa nye ba journaliste nako ni kukuwa munakuwa makini, munakuwa makini juu mukisema ya mingi basi ni kuyua pale tu ni kukukamata siku kidogo na kutana na ulisha kuwa disparate. Nao njo ile vraiment sie huku tulishaishiwa hapa Muruchuru, vraiment tulishaishiwa, ni kuona tu watu wanakosa cha kufanya, naho watu benye habakuwake na souci ya inchi na ni aba tu benye banakuwaka na biko mwa zile masiasa zabo vitu gani? Na njo nilikwambia tu mwa hii masiku juu niliongeaka na bale babile tu bakeniambia wane useme suko naona. Usengo tuliongea nabo très bien, banajigamba sana banajitapa use donc haezi fika le 15 donc Uvira na habaya ifika ndani. Sasa angalia na ile le 15 haiyafika walishafika. Suko naona nao njo ile vraiment ni kujikaza, ni kujikaza antuka juu gouvernement watu wanaikalaka na biko nayambia, tunabambia wane vitu ni hivi, hata unabasignaler wane ulisikia information hivi, programme yabo iko hivi na hivi, hakuna tana kitu kimwahubu na kutanaka bote biko complice. Juu ni batu benye banapenda donc bapate franga me kitu ya kusema tuliendaka kukiti ubye tuko kukisoda juu Ya kuchunga raia na mali yake ile antuka haiko, haiko. Donc ile tusitegemee ku gouvernement, vraiment isha tudécevoir sana.
Kaka jambo. Kaka, ni vya huruma sana tena vinalumisha roho sana mkubwa, vinalumisha roho sana. Roho yetu yote ilikuwa Uvira, watu walikuwa wanaona wanasema kweli wazalendo wana kazi. Hakuna kia mzalendo anaweza fanya kama mzalendo angana FARDC, hakuna. Na kila siku nilikuwa nakwambia chef, nakwambia pour que Kongo ipone ifo Felix atoke, mpaka Felix atoke ndio pour que Kongo. Felix haiko president. Felix bu president iko yake tu inaparamia. No, Felix haiko president. Na kila mtu na Mungu anakuwa anambariki sele domaine alikuwa anafanya. Felix hakuwaza maisha siku moja kama anaweza kuwa president. Nikupatie example chef. Batu walikuwa wanasema saa hivi vita iko Rumangabo. Kwambia Felix akisema kitu watu walalamika Fatshi béton, Fatshi béton, Fatshi béton. Mimi nilikuwa napinga vile. Mpaka M23 ndio nakamata Goma. Niko nakwambia chef, kama Felix hayatoka, kama Felix hayamalizaka hii vita, watu wasikwenda ndani ya kumnyanyua vile. Felix akisema kitu, tukisema ba wazalendo bana avance tunakumisa Felix. Felix hayajuata patia wa wazalendo hata maarmes wala au kuwapokeza hata kitu. Wazalendo wakifanya hivyo tunakumisa Felix. Felix hapendake vile wa wazalendo bananda bana bare M23. Parce que kope ya Felix agabule hii nchi yeye na wale batu wake kule bakue kule kule adire kumandasa vile gisi ba Paul Biya biko. Kila siku mimi nakwambia. Nikasikia watu wana contredire wananiambia no, huko Rwanda, huko wapi? Nikamwambia amujue kisi vitu vinaendaka. Felix hivi ndio anapenda. Na hii ya mabombe kupiga population haiko ba M23. Armée congolaise napiga bachivili banajua makope Kabila anatia $3 billion mwa hii vita. Bati eske Congo inakosa $3 billion? Ima budget yote alisema sema ni mafarsi ile wafunge macho. Anaenda Amerika na sijui kama 200 personnes. Mamakuta zile kuna dépense. Iko na iba kila siku. Asauza Canada villa ya $1 billion. Mpaka president wa Afrika Kusini akamwita akamwambia siku peuple inashimama utakosa kutakimbiliwa utajua uisha kabila lako. Sikia bibi niko nakwambia chef. Hakuna kolere nasikia sasa vile Uvira yangu. Leo jana nigonga najitia moyo. Nasemea wapi? Nasemea wapi kwa watu wa mimi naongea nao? Nasikia chef wangu. Felix haiko president. Felix anaweza penda hata watu wote bakufe. Kama unaona leo watu wiko napumua, walikuwa napumua ni juu ya wazalendo. Juu ya wazalendo tuko tunapumua, tunalala, tunaamka tunapumua. Juu Warwanda peke najua muziki ya wazalendo. Ba Warwanda wangepigana na drone, banajua ke Kongo niko na drone. Hawezi nita vile. Inakuwa ni fasi fasi. Tukipiga drone huko wanapiga drone Rwanda. Banajua ile mele zile drone zinapiga ni wasoda Kongo wanapiga bana wa population. Najua kwa watu habata niamini vya mimi nasema. Basoda Kongo wale wanaua population. Basoda Kongo wale wanaua population vile juu panique ingi ba M23 ba ingi. Nasikia chef wangu. Chef. Ni vitu vya mbaya, vitu vya haya sana. Na itafika siku moja Felix atauishaka Wakasai. Juu ukiangalia mu nani mu histoire ya Republique. Fasi kwa kujengewa jusqu'à présent ni Kasai. Kasai zote ndio azijengewa. Ukienda Sud Kivu kuna jengewa, Nord Kivu kuna jengewa, Maniema kuna jengewa, fasi yote. Mais batu wa kwanza wangana kimbia province yabo ni Bakasai. Jua ni ndio vile Felix saizi hangaika. Felix kwa sababu alijitaka Belgique. Batu wa mingi biko na madouble nationalité, mnakumbuka kulitoka. Mais Felix sasa jita niko Belge. Maka Felix yeye iko na mentalité ile ile, hata ni abandonner Congo, naishi Belgique parce que ni sawa za kila kitu Belgique. Eh? Nasikia Joko pe Belgique ya Felix kwa ile kwenda mahitaji nini mafarce. Felix alikuwa mtu wa kwanza kwenda kutafuta Putini. Nani inatulia? Guinea inatulia, Mali inatulia, Naje natulia, Burkina Faso natulia, juu kuna défense ya wale banani. Bali muitaka katala. Wan tuko dina ba Trump, ba Union Européenne, juu tuko na watu ibe shiwo tuko Kongo kitake kufie pala. Atutaponaka kama Felix yatoka na kama mimi ndeza kuwa mkuu wa wazalendo, tujichange fasi moja kusiko hivi hivi ao kusema huyu ni mkuu, tujichange fasi moja, tukue mtu mmoja kupiganisha nani gouvernement ya Kinshasa itoke, Felix atakimbia. Thanks so very much, sir. Have a good day.
Bonsoir, bonsoir Baraka1 TV, habari tena za siku na Baraka1 TV.
mahali pote mnapopatikana. Mungu awalinde, awafunike na damu yake, na pole sana na majanga hii tunaendelea kukumbwa nayo katika nchi yetu ya Kongo. Watu wanauawa kama nyama, watu wanasulubishwa, watu wanauisha wenzake, Wakongomani wanauisha watu wengine hapo Uvira. Mtuka tunasema poleni sana kwa ndugu zetu. Yeah. So Baraka1 TV, sijani kama uko napata na muda wa kuzungumza kutupa mabari, eh? Watu nitaka sema watu Uvira watangazizi habari, waambie wenye watakuwa karibu na upepe yenye Uvira, jeunesse yenye Uvira ingali mbele ya wakati, wasikuwe kama vile Goma, wataisha. Uvira itakuwa mtoni ya damu, hakuna watawatetea. Watu waanze gisia bayajistale mzuri, batu baanze nyanguka nabo, batoke nabo chini, wenye watabaki dunia itawatetea, ulimwengu itawatetea, Mungu atawatetea na wazalendo watawaprofiti mwene. Watoke nje na wazazi wote na wamama. Ile mimi nawaambia tena, waangalie watu wanajificha mnyumba, ni wale wako na uwawa. Hakuna wanakuta na silaha, hakuna wanakuta na mpanga, hakuna wanakuta na kisu. Mtu yuko mnyumba kwa anataka kula ugali, alikuwa anacheza ndani. Sasa kwa nini watu wasikamate roho na decision? Mulisha kuwa mamaiti zenye zinaishi, mamoru viva. Gisi muko pale, muko maebembe yako telema, musha kuwa maiti za zinashimama, na hasa gisi muko maiti za kushimama, mushimame limoja, mukuwe maiti za kukufa limoja na limoja, mujitoshe. Wenye watabaki watajenga nchi, wenye watabaki wabaki na usalama, mujikomboe kwa hii muda, mutaishi. Ili itakuwa kisima cha damu na mutakufa na kuna watawatetea, lakini wale watakufa kwa wingi ya watu, dunia mzima itaona na watapata utetezi na watasemea Kongo, watawasemea Uvira, mtakombolewa. Mujishimame yako ingali mbele wakati, mungali mbele wakati bana baanza na bado na walikuwa wanakani Fizi. Msikubali, msikubali, msikubali. Kawai tena kubambia hivi habari univo ya Goma, Bukavu, nikabambia mkasema hapana, hatuna silaha, hatuna nia ya kututetea. Muanze toka mbele ya wakati abayafunga njia zote, mufate wazalendo. Kama batabamaliza bamalize, muache babaki na mwingine abanamuke tu peke yake na watoto badogo ya miaka 6, miaka 10 ya kianaume, au la miaka 7 wala miaka 6, juu na miaka 10 bataua. Hiyo ni habari mimi nabatangazia, hiyo ni habari nawapatishia. Uvira nageuka mtoni wa damu, ile laki Tanganyika itageuka damu, itageuka ile laki Tanganyika itakuwa ni mtoni, samaki zitajaa, zitashiba, zitanenepa, paske batamaliza batu na busiku na kwenda kumwanga mulaki. Mfanye attention, muanze mbele ya kati, hamuna mtetezi Kongo, hatuna watetezi, hatuna kutupigania batu, mutaishi. Hey Mungu, sikia kilio cha Wakongomani, mbona tunateswa? Mungu uko wapi uliokoa wana wa Israeli? Ni muda sasa kulisikilia taifa lako huruma. Baba, utuangalie kama tumekosea, mfalme wetu endelee uturehemu, tusamee, kwa kuwa tunauawa kama vile wasiokuwa na watetezi, na Mungu yuko pale. Tunauawa kama vile nyama, tunauawa kama vile nyoka, kama maumba zinawenenazo, kama vidudu vya porini. Mungu haukutuumba ili tuteseke, ili tuumba na sisi tuishi kama wengine. Baba, ijulikane hivyo leo kwamba wewe ni Mungu. Simama kutetea Kongo lako, simama utetee taifa lako la Kongo. Hatuna tegemeo lingine hapa duniani isipokuwa wewe. Wewe tu ndiye mteteaji wetu. Ijapokuwa kuko wasaliti, Mungu mbinguni hakuna wasaliti. Wasaliti wote uliwashusha kuzimu, na ndio kama na vile Baba, na wasaliti wote katika nchi yetu ya Kongo wote utawashusha kuzimu, wote watateketea na moto wa mbingu. Ndugu zangu, Mungu awalinde, Mungu awalinde, damu ya Yesu afunike, mkono wa Bwana Yesu Kristo iwakinge. Baba Mungu, jinsi ulivyo mbingu na dunia, ulisema wewe ndiye Bwana wa wanyonge, baba wa yatima, baba wa wajane. Tuko wajane, tuko mayatima, kwako hatutakuwa wayatima. Baba, utatupigania, utatutetea, tetea taifa la Kongo. Este inateseka, Kongo nzima, Uvira, Bukavu, Goma, Baba tuangalie, Beni, Ituri,